Oh.
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone kwenye mapenzi, naweza sema sina bahati, pengine natamani haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe, haya machozi yafutwe tena mchana kweupe, nami furaha nipate, maumivu yaishe. Machozi, machozi,
Pole sana Malaika binti yangu, hili jambo litaisha tu. Na mimi nasimama kama baba, nitahakikisha na kusaidia ili kuepuka fedheha na aibu isitoke nje ya jamii iliyotuzunguka.
Namwomba Mungu, maana kiza mbele sioni ukungu,
Sawa baba, nimekuelewa.
nawaza pepo majini, shetani ama nini, kila
Pumzika kidogo, alafu kaendelee na shughuli zako.
Nalazimisha furaha ingawa moyoni nina majonzi, nani wa kunifuta machozi?
Malaika? Unamzungumzia Malaika yupi kakangu Ayari?
Namzungumzia Malaika mtoto wa Mzee Madundo.
Unamaanisha dadake na Malebo?
Aswa ni dadake na Malebo. Tunapendana sana. Na hivi karibuni tunatarajia kufunga ndoa.
Hongera sana shemeji. Kiukweli umefanya maamuzi sahihi sana. Kwa sababu hapo utaenda kupata utulivu wa moyo, lakini pia utaenda kujenga familia. Kwa hiyo hongera sana shemeji.
Asante sana shemeji. Asante sana.
Lakini umemchunguza vya kutosha?
Ah, dada. Kuna haja gani ya kumchunguza? Unajua bata ukimchunguza sana huwezi ukamla. Mimi naamini ananipenda na mimi nampenda. Namwamini, ananiamini, ananijali pia namjali. Mimi nadhani hiyo inatosha. Mambo mengine kama kutoka kuna changamoto tutarekebishana tu.
Maana
Mimi mbona wewe sija kuchunguza sana jamani? Hata hivyo shemeji, ujue kelele za ndege hazimzuii simba mwenye njaa kumnyatia swala. Kikubwa umefanya maamuzi na una uhakika na maamuzi yako na unamwamini mtu wako. Kila kitu kitakuwa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wewe fanya unachokiamini shemeji. Vipi lakini unaonaje maisha ya huku kwetu?
Maisha huku sio mabaya, naona ni mazuri tu. Na ndio maana nimekuja niwape taarifa ili kwenye harusi yangu tuwe pamoja.
Si mwaliko wako tumeupokea na tutakuwepo.
Aya, karibuni sana.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani mimi nilijua nikishafika Dar mambo yatakuwa rahisi sana. Lakini kumbe Yaani nimehangaika, nimefanya kila njia, lakini alhamdulillah, nashukuru Mungu sasa nimepata kazi. Kwa hiyo muda sio mwingi nakukaribisha uje utembee kwangu, maana uhakika kula nini, kila kitu itakuwepo. Ndio hivyo ndugu yangu, ila sasa nina amani kidogo, lakini ilikuwa tofauti. Ila nashukuru Mungu sasa hivi nimeshapata kazi, kwa hiyo muda wote ule tutakuwa tunakaa.
Tulia.
Ndio hivyo.
Kimya, chukua viatu. Kimya. Chukua viatu.
Changamka, achia viatu.
Ndio shemeji.
Mimi nadhani niishie hapa kwa sababu hata hivyo nina vipengele nitakuwa nimalizie ndani huko. Acha tu niishie hapa shemeji.
Basi sawa shemeji, usijali. Ila nikushukuru mmekubali mwaliko wangu na naamini katika harusi yangu mtakuwa pamoja, mtajumuika na mimi naamini. Afu kingine shemeji, nilikuwa naomba kwa sababu mimi ndo kwenye ndoa naingia, mimi ni mchanga, ni mgeni kwenye hii ndoa. Naomba sana uwe karibu na mimi kwa ajili ya kunishauri na nini na kunielezea changamoto za ndoa jinsi gani naweza nikazikabili.
Shemeji, ujue kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema waliopo ndani ya ndoa wanatamani kutoka na waliopo nje ya ndoa pia wanatamani kuingia. Mimi binafsi siuafiki huo msemo kwa sababu nipo kwenye ndoa muda mrefu sasa, lakini sikuwahi kutamani kutoka na kila siku ninaifurahia ndoa yangu. Na ukisema nikushauri shemeji, uongo bwana, kwa sababu ujue ndoa hazina ushauri, kwa sababu unaenda kuanza maisha yako na ndoa yangu mimi na ya kwako ni tofauti, kwa sababu mimi nitakushauri kulingana na experience zangu na mke wangu, lakini wewe unaenda kuishi maisha na mke wako. Tabia za mke wako na tabia za mke wangu ni tofauti, tabia zangu na tabia zako ni tofauti. Kwa hiyo tabia zako wewe na za mke wako ndo mnaenda kutengeneza ndoa yenu, na tabia zangu mimi na mke wangu ndo zimetengeneza ndoa yetu. Kwa hiyo mimi nitakushauri, nitakuchanganya tu nikisema nikupe ushauri shemeji. Wewe subiri, wanasema raha ya ngoma uingie mwenyewe uicheze. Ila wala usiogope shemeji. Vitu ni vile vile kama tu jinsi tulivyokuwa tunaishi na vibinti kabla ya kuoa, wanakaa siku tatu wanaondoka, ndo vile vile huku tofauti na unakaa naye muda mrefu. Kwa hiyo shemeji, wewe usiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa, na mimi naamini kulingana na wewe mwenyewe na utayari wako na umri wako hautoshindwa bwana shemeji. Ni kawaida sana shemeji yangu, wala usikutishe bwana.
Basi sawa, mimi nafurahi sana. Nimefurahi sana kwa ushauri wako shemeji, unazidi kunitia moyo. Mimi kushukuru sana. Acha mimi nikaendelee na majukumu mengine.
Hamna noma. Karibu sana.
Naamini na nakupromise shemeji. Yaani mimi nitaenda kuwa baba bora. Yaani nitahakikisha nakuwa na familia bora na nasimama kama baba katika familia yangu. Kwa hiyo usihofu kuhusu hilo.
Basi sawa shemeji, sisi tukutakie kila la heri na nisikucheleweshe bwana.
Ah, sawa shemeji.
Poa sana shemeji, kila la heri.
Ukizingatia hii ndoa yangu ya kwanza na ndoa mpya.
Sawa shemeji, unajua kila kitu yani kina ugeni wake, lakini pia unaanza kupata experience zaidi. Kwa hiyo wala tusiogope, ni kawaida tu, ni kama jinsi ulivyokuwa unaishi na wanawake huko nyuma, unamkaribisha nyumbani, mnakaa siku mbili tatu, ni vile vile, sema tu mnaenda kuishi muda mrefu, hamna tofauti shemeji.
Basi shemeji, tutazidi kuwasiliana ili tuongee mengi.
Sawa shemeji.
Haya, kwa heri.
Haya bwana shemeji.
Haya.
Unajua nimefika muda sana hapa.
Pole.
Anyway, wale wamama wale wa Kigoma wamesafiri wameenda Mombasa. Kuna tenda wameipata kule. Lakini muda sio mrefu wanarudi. Yaani kabla ya harusi yako. Yaani nafikiri ni tarehe za mwanzoni mwanzoni hapa ndio wanarudi. Wazungu wanasema anytime soon as possible watu watakuwa wamesha come back.
Kulia. Sasa kama wamama wanaenda mpaka Mombasa. Unajua Mombasa ni nchi nyingine hiyo, si ndio? Unamaanisha kwamba wamama wapo international kwenye kazi yao. Sasa haiwezi kuwa ni expensive sana wamama. Wasije wakataja bei kubwa ambayo ikaja kunishinda na mimi bajeti yangu ni ndogo, ndio maana nataka nifanye harusi simple mzee.
Acha nacheka kitu gani? Mimi wale na wamudu na wafahamu na wajua. Yaani mimi niba nikwambie tu kweli. Mimi mjini Bon Town kitambo pale Mwananyamala pale wakatoa hata magorofa yajajengwa, ni mimi pe nimezaliwa pale. Umeona? Wale watoto walikuwa wadogo. Walikuwa wadogo sana. Mimi nimewakuza na waona. Kwa wale hawapingi kwangu mimi. Chochote nitakachokisema wao mimi wanafuata. Hata zile style ambazo unazoziona wanacheza zile, sijui chura yupo kwenye maji. Umeona? Sijui zile kalio na piga indicator. Hata ile style ya hii nimewafundisha mimi. Umeona? Style kibao, yani style kibao mimi ndo nimewafundisha. Yaani zile ni idea zangu. Nimetoa idea kibao. Sema tu madogo wananiiga mimi. Mimi nilikuwa nikicheza zamani, nacheza yani kiuno upande mmoja ndio kinacheza. Kalio hili moja kiki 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 kiki. Hata hiyo nyingine ambayo anasema kwamba kuna mama kuna, mimi ndo nimeichukua hiyo style. Hiyo kuna mimi hapa. Tunaeleza kitu gani mimi?
Mwanangu, nafahamu kuwa mimi ndiyo tumaini lako na faraja yako tangu marehemu mamako afariki. Mwanangu, umefanana sana na marehemu mama yako, hasa pale unapotabasamu. Natamani kuiona hiyo tabasamu muda wote tunapokuwa pamoja.
Wakati mwingine nashindwa kudanganya moyo wangu baba, kulazimisha furaha usoni, ilhali moyo wangu una majonzi na ghadhabu kubwa. Baba, sio rahisi na sijui hali itakoma lini. Mimi nimechoka.
Njoo binti yangu, sogea karibu. Njoo. Njoo binti yangu.
Wewe jamaa muongo sana. Anyway, tuachane na hiyo. Vipi kuhusu ukumbi?
Sasa hilo nalo pia ni jingine. Ukumbi pale wamekodisha kwenye masuala ya mambo ya siasa. Umeona? Si unajua tena masuala ya uchaguzi. Kwa wajumbe na jambo lao pale. Wanataka kuwakata watu vichwa. Maana kwa hiyo watakuwa wameshauachia. Yaani harusi kama ni kesho, wao leo ukumbi umeachiwa.
Kulia rafiki yangu. Mbona kama kitengo kinakushinda kaka? Nimekupa kitengo cha burudani. Wamama wako Mombasa. Ukumbi tena sijui kuna chama kinafanya mikutano. Sasa Kulia, una uhakika ukumbi tutaupata kweli? Kama hatuupati bora useme ukweli.
Tufikirie kutafuta ukumbi mwingine kuliko kuufikiria huo ukumbi, kumbe hakuna mafanikio.
Sikiliza nikwambie. Ule ukumbi uko center. Anayetokea Msata anafika, Kibaha anafika, Kisarawe anafika. Sasa wewe ndo kawahangaishe watu watokwe Vigimbi kisa ukumbi wa mbali, kitu gani Kaboma?
Sawa basi, sawa kama tutaupata. Mimi nilikuwa nataka nijue tu hizo.
Tuachane na hayo. Kaboma, mimi na wewe ni marafiki kitambo. Maana kuachilia tu urafiki, sisi hata fiesta tushapiga, yani kushade. Nini kuvunguni wewe uko juu. Mimi ni wakuja kumjua mke wako siku ya harusi. Kweli Kaboma? Yaani hicho kitu nikwambie tu kweli, haki ya mama, hey. Kinaniuma kwenye moyo, mtima.
Kulia, mimi nafanya hivyo nina maana. Tena nina maana kubwa tu. Wewe mshikaji wangu, ndugu yangu. Sawa? Mimi natamani umjue mke wangu siku ya harusi. Kama una wasiwasi kuhusu swala la uzuri, mimi mke wangu chuma. Tena chuma kweli kweli. Afu kingine kinachosababisha mimi nisikupe taarifa mapema mke wangu yuko wapi na nikakutambulisha. Ndugu yangu mimi nakujua, tumeishi wote kitambo tu. Tumeishi wote mtaani kwenu kule. Wewe huwezi kukaa na kitu moyoni. Utaanza kutangaza tangaza kila sehemu na nini, mtambulishe tambulishe, shobo shobo zinakuwa nyingi. Utasababisha watu wafurike kwenye harusi wakati bajeti yangu ndogo ya watu wachache. Sijui unanielewa?
Sawa. Kaboma, hapo kwenye hilo neno ulioongea hilo, Kulia boy wa zamani na wa sasa hivi ni watu hao wawili tofauti. Kaka, mimi ukiniambia jambo lako sasa hivi naliweka kwenye moyo, chumba cha nne. Sababu moyo una vyumba vinne, nalitia kwenye chumba cha nne. Sisemi. Siongei sehemu yoyote ile. Zile tabia za unazi unazi, si kuongea umbea umbea, zote hizo nimeacha.
Sikiliza. Wewe mke wangu utakuja kumuona siku ya harusi bwana. Tusibishane.
Okay. Okay. Haina shida. Sababu ndio umeamua. Ila nakwambia tu ukweli. Ila limeniuma.
Machozi yafutwe tena mchana kweupe, furaha nipate, maumivu yaishe.
Mwanangu, nafahamu kabisa tabu unazopitia, lakini nimeshaongea na mtaalamu na baada ya masaa 48 atakuwa ameshafika hapa mjini. Kwa hiyo tutakwenda binti yangu, na nina imani utakaa sawa, utapona tu binti yangu,
Kweli baba, nitakuwa na furaha sana kama hili tatizo likiisha.
utakaa sawa tu mwanangu.
Oh, ushakula 20 kwa uongo.
Sasa ndo nini mwanangu? Wewe kwa nini usigawe yote kuwahi muda, acha kuchelewesha?
Ase mwanangu unahofia nini babu? Tupo maskani kwetu hapa utawala. Umeelewa hilo kasiri letu hili. Kibampane tunaishi tu. Wewe unahofia nini mwanangu?
Unapoteza muda bwana.
Muda vipi babu? Wewe unahofia nini? Sisi tumeokota, tumeiba. Tumenyonga mwanangu. Tumekaba mtu. Tuna hatia. Kipala vipi pacha? Sate hiyo hapo hiyo. Sate huko. Na mimi sate ile hapa hii. Naelewa sijui. Yaani hapa tunaenda sawa mwanangu, tunaishi. Oa nini tena maskani kwangu utawala hapo nakuja kunolocha nani huyu babu?
Oa, chuma iko mwanangu.
Acha.
Oya, sema nini wanangu?
Siku nyingine Mafuba kagawaneni maskani.
Bwana niache basi kwanza.
We nini ndo umefakisha michongo na yeye, tungegawana chabu tungeondoka.
Oh, sio muda kulaumiana mwanangu. Watu wamekuja na pepo hapo wanafanyaje?
We tatizo lako mapepe kila siku nakwambia.
Wewe sio muda kulaumiana pacha, umeelewa sijui? Washikaji wamekuja na pepo, mimi ningefanyaje sasa? Ningefanyaje? Sio muda kulaumiana wao, tena tuwafuatilie.
Hivi kaka una matatizo gani? Yaani wewe kuvuta hizo sigara zako utaacha lini? Unajua kama ni hatari kwa afya yako? Au ndo unataka uanze kuumwa mapafu tusumbue hapa mimi na baba yako? Bora hata angekuwa mama yako.
Sister, sikiliza bwana, kila mtu na starehe zake ujue. Mimi hizi ndo starehe zangu, na nifanyaje sasa? Niwe malaya au? Sasa baridi fresh. Sasa nisikilize. Mimi najua kwa unataka kuolewa. Umeelewa sijui? Mimi nakutakia baraka zote kama blaza kwenye ndoa yako fresh baridi. Sema sasa safari sister, nenda katulie. Katulizane kwenye ndoa yako. Unajua imetikasa mimi naambiwa sister wako vile, wewe malaika hivi, malaika hivi atulii, malaika malaya mimi inanichosha ujue. Umeelewa sijui? Kwa sababu mimi napenda nikija maskani kwako nikute vyangu kwa vyangu vinanidandia dandia nini na viletea chama mabuyu na vitu kama hivyo. Nacheza na vyo pesa, si unajua zile. Kwa katulie. Umeelewa sijui? Katulie. Usije ukaniangusha.
Hivi kaka, unahisi mimi sipendi kutulia kwenye ndoa yangu? Au kwa sababu tayari nimeshaolewa nimeachika ndo naona mimi malaya? Mimi napenda nipate ndoa kama watu wengine wanavyopata ndoa wanavyotulizana kwenye ndoa zao, na mimi hicho kitu nakitamani sana. Au nadhani huko nilikokuwa nachikachika kila siku mimi napenda? Mimi sipendi, ila mwenzako mimi nina matatizo. Sema tu wewe hilo ulijui. Ila wakati ukifika najua utajua na huwezi kunilaumu kwa chochote. Ila tu mimi kwa ushauri wangu nakuomba kama kakangu usisikilize maneno ya watu. Maneno ya nje mabaya. Mimi mwenzako naumwa. Mimi mwenyewe natamani nipate ndoa nikae nitulie kama wanawake wengine wanavyotulia kwenye ndoa zao. Lakini wewe tena baada ya kukaa na mimi unishauri vizuri unaanza tena kunisema. Sasa ndo nini? Ah.
Mimi najua yani watu kweli wanaongea, lakini sasa watu wanaongea yanayosemwa yapo sisteri. Kwani uongo hujaachika? Si kweli umeachika? Lakini sasa safari hii iwe ya mwisho mdogo wangu. Umeelewa sijui? Hii ya mwisho mimi nakubariki, natoa baraka zangu zote. Huyo baba mtu mimi bado sijaonana, lakini najua nitaonana naye, nitampa mipango yetu. Bana mimi sister wangu mimi hana shida. Wewe naye utulie, sister wangu mpende, usimguse usimpe kwa sababu akikugusa sasa kanigusa mimi. Kwa nitakutana naye, nitamwambia, nitampa mitikasi yangu. Umeelewa? Kwa ndio hivyo. Sema sasa siku nyingine next kuna story zangu kama hiyo usipute hivi na kwa sio sawa, mimi nimetoa hela hapa. Sijatoa majani hapa. Ile inateketea. Sijapenda wala nini.
Sasa hujapenda nini? Mimi hapa ukiendelea kuvutia hapa nitakuputa kila siku. Labda ukavutia huko kwa ni wenzio. Yaani wewe unaona bora hiyo hela kuliko uhai wako. Utajua mwenyewe bwana.
Au sio? Baridi.
Nilikumisi sana.
Ndio maana hata mimi nimekuja kukuona.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini mara nyingi sipendi sana uje hapa nyumbani. Labda tunaweza tukaonana mbali na hapa.
Kwa hiyo ujio wangu umekukwaza?
Hapana. Najaribu tu kukwepa kushawishika kukuingilia kimwili. Malaika, unajua ni msichana mzuri sana. Na hiyo tu ndio hofu yangu. Sio kwamba sitaki uje hapa au labda sitaki kuonana na wewe.
Sawa, naomba nirudi nyumbani kwetu.
Nimekukwaza kwa kauli yangu? Basi kama nimekukwaza naomba unisamehe. Sikuwa na maana mbaya kwa kauli yangu.
Sawa, uwe na siku njema.
Malaika, najua nimekukwaza. Naomba unielewe tafadhali. Sitaki kwa namna yoyote ile mimi niwe chanzo cha wewe kukosa amani. Nakupenda sana.
Kaboma, niache niondoke nyumbani. Utapanga wewe tu tunaonana wapi.
Natamani haya machozi yafutwe, tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe. Haya machozi yafutwe, tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe.
Samahani, sio
We kaka vipi, kwani unioni au?
samahani dadangu, nimeomba unaomba unisamehe.
Nalazimisha furaha ingawa moyoni ina majonzi, nani wa kunifuta machozi?
Natamani nifungue moyo wangu ndani uone niliyobeba maumivu, sina furaha tatone. Kwenye mapenzi naweza sema sina bahati pengine. Natamani haya machozi yafutwe, tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe. Haya machozi yafutwe, tena mchana kweupe, na mifuraha nipate, maumivu yaishe. Machozi, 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 machozi. Hakuna.